Siri imekwenda kufichuka. Mama yake Kendi amekwenda kutambua sababu kubwa ambayo imempelekea Kendi kujiua. Moja kwa moja tunakwenda kutazama katika series hii hapa kali ya moto ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Moto unazidi kuwaka kwa sababu kile ambacho tulitamani kukitambua basi kimekwenda kuonekana. Wakati mama yake Kendi akiwa katika swala zima la usafi, anakwenda kuingia katika chumba cha Kendi na anakwenda kukutana na dawa ambazo alishindwa kutambua ni dawa za nini. Baadaye anakwenda kumuita Loveness, lakini Loveness wala hakuitika. Baadaye sasa akahitaji kwenda kutambua zile dawa ni za nini na kwa nini mtoto wake alikuwa akinywa zile dawa, kwa sababu ni dawa fulani hivi ambazo zinatishatisha kwa kuzitazama, na pia hata ukizitikisa hivi zinasikika katika mlio mkubwa. Baadaye sasa mama Kendi anakwenda kwenye duka la dawa ili kwenda kupata uhakiki, lakini wakati anauliza kuhusiana na dawa zile, tunatazama yule nesi ambaye alikuwa anahudumia alikwenda kumuuliza, je, ni nani ambaye anazitumia na kwa nini unatamani kujua kwamba hizi dawa alikuwa anazitumia kwa sababu gani? Tunatazama mama yake Kendi anakwenda kusema kwamba huyu ni binti yangu ambaye tayari amefariki, hivyo nilitamani kujua sababu kubwa ya kunywa hizi dawa ni dawa za aina gani. Baadaye yule nesi anakwenda kumwambia kwamba hizi dawa ni za virusi vya ukimwi. Baadaye mama Kendi anakwenda kupoteza fahamu baada ya kupata taarifa nzito, kwa sababu hizi taarifa hakuzitambua hapo awali kwamba mtoto wake ana virusi vya ukimwi. Jamani, ukimwi bado upo, ukimwi bado upo, tuache kulukaluka, kwa sababu kitu ambacho kinachotokea kwa upande wa Kendi ni baada ya mrundikano wa mawazo kwa matendo ambayo amefanya na kupelekea swala zima la kupata hiyo changamoto, na sasa hayupo tena duniani. Hivyo ukimwi unaweza kukua kwa mawazo madogo madogo, kwa mawazo makubwa makubwa, sababu tu huo ugonjwa unatisha hata kwa kuutaja tu jina lake. Kwa hivyo tunatakiwa sisi kama wanadamu tutambue katika hali ya maisha, tujue ukimwi bado upo. Kwa hiyo moja kwa moja mama yake na Kendi anakwenda kupelekwa hospitali, huku sasa Kevin naye akiwa bado hajatambua kwamba mama yake yuko hospitali. Baada ya kufikishwa hospitali, tunatazama mama yake na Kevin huyu anakwenda kupelekwa hospitali na kupimwa na kuonekana kwamba ana tatizo ambalo linaweza kumpelekea kupata stroke. Hivyo sasa wanaenda kumpatia huduma ya kwanza, na baada ya huduma ya kwanza Kevin anafika, anakwenda kupewa taarifa kwamba mama yake alipata mshtuko mkubwa na kumpelekea kutaka kuparalaizi. Sasa anataka kuparalaizi, lakini walimpatia huduma ya kwanza, hivyo upande wake wa kushoto atakuwa na matatizo madogo madogo, kwa maana kwamba kuna viungo baadhi havitofanya kazi inavyowezekana. Kwa hiyo tunaona hapa anawaambia kwa kabisa, anaambiwa kwamba na dokta kwamba mama yako mdomo kidogo utakuwa na shida, mkono pamoja na mguu wa kushoto. Kwa hiyo tunaona hapa upande wa kushoto wote utakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunaona hapa stroke inakwenda kumfata mama yake Kevin. Sasa moja kwa moja tunatazama hii ni changamoto baada ya matukio ya mtoto wake, kwa sababu mtoto wake amefanya vitu vingi ambavyo havistahili na sasa amefariki kwa sababu kubwa ya ugonjwa wa ukimwi, kwa sababu maamuzi yote yametokana baada ya kutambua kwamba kuna ugonjwa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kipo cha moto mpaka sasa ni juu ya Dennis. Huyu bana, mpaka sasa hali imekuwa ngumu baada ya kupata taarifa kwamba yeye sio bosi katika kampuni, kwa sababu ana hisa ya asilimia 30 sio 70. Sasa wakati anarudi nyumbani anakwenda kuzungumza na Lati. Sasa huyu Lati amekuwa na michezo midogo midogo. Je, yeye ndiye anayehusika au kitu gani ambacho kinahusiana? Basi moja kwa moja Lati wakati yuko nyumbani anakutana na Dennis wakati akiwa na stress za hapa na pale, na anakwenda kumwambia kwamba mimi sio bosi na wala sistahili kuwa bosi, kwa Kwa sababu tayari nimepewa taarifa kwamba kuna mtu ana 50% na mimi nina 30% pekee. Sasa hapa Lati anaonekana ni kama vile anashangaa hivi kuhusiana na tukio hilo, lakini yamkini anaweza akawa anafahamu au hafahamu, lakini kwa asilimia kubwa Lati anatambua nini ambacho kinaendelea katika mchezo huu, kwa sababu kuna simu moja hivi aliweza kuipokea na kusema kwamba mchezo uanze. Sasa moja kwa moja, wakati Dennis akiwaza kitu gani ambacho kinaendelea sasa, bodi ya kampuni imekwenda kuandaa mkutano ili waweze kumtambulisha bosi ambaye anahitajika kukaa katika kile kiti cha ubosi. Wakati Dennis akiwa katika kikao kikubwa, kikao cha kumtambua mwenye hisa ya 50%, anamuona Kevin ameingia katika kile kibodi ambacho walikuwa wamekiandaa. Moja kwa moja kikao kimeandaliwa, lakini sasa tunaona Kevin anaingia. Sasa Dennis anaonekana kushangaa kwa nini Kevin anaingia katika kile kikao huku akiwa pamoja na Bon. Sasa anakwenda kuuliza, wewe umefata nini? Wakati huo Kevin anakwenda kumwambia mimi ndiye bosi, na anakwenda kumuuliza tena Dennis kwamba bosi kiaje? Baadaye tunaona Kevin anakwenda kumwambia kwamba mimi nilikuwa bosi tangu zamani na mpaka sasa ndiye bosi katika kampuni hii. Baadaye tunatazama maswali yanakwenda kuwa mengi. Baadaye wanakwenda kuuliza wewe sio mtoto wa mzee Maro? Lakini hapa tunaona kitu ambacho kipo ni kwamba Kevin anakwenda kusema ndiye mimi. Baadaye mwamba anakwenda kukaa kwenye kiti akionyesha kwamba yeye ndiye bosi, yeye ndiye atakayekwenda kuendesha kikao kile cha kampuni. Sasa tunatazama Dennis akitokwa na macho kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa katika kampuni, kwa sababu yeye amepambana, lakini kitu ambacho kipo, Kevin anakwenda kuwa bosi wa kampuni baada ya mambo yote ambayo yamepitika, na sasa anakwenda kukubali katika swala zima la kuwa bosi wa kampuni ile pale. Basi moja kwa moja sisi hapa tunaendelea kukupa ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu. Sisi tunachimba, tunachimbua asali yote tunakupatia. Ubaya siku zote huwa unamrudia yule ambaye anatenda ubaya, na tutambue mabaya yote yana malipo yake. Umaraya unaofanya, mambo mabaya unayofanya, basi tambua kuna magonjwa ambayo yanaweza kuja kwa kutegemea au kwa kutokutegemea. Tufanye machaguo sahihi, ajali iwe kazini, lakini katika hali ya usalama, kwa sababu unaweza ukafanya vitu ambavyo havistahili na baadaye ukajutia na kufanya maamuzi kama Kendi. Basi kama ni mara ya kwanza kujiunga nasi, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.